إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. أيها المسلمون والمسلمات، هذا اليوم يوم عيد، يوم الفرح والسرور بتمام نعمة الله سبحانه وتعالى علينا بتكميل شهر رمضان، بتمام شكره سبحانه وتعالى، لنشكره على هذه النعمة العظيمة. قال الله سبحانه وتعالى فيه: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyopasa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika watakaofuzu yauma alqiyama kwa kuzipata pepo za Allah, ibaduhu almuttaqun, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Hakika kuna kufuzu kwa waliokuwa wachaji, watapata mabustani pamoja na mitende. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja neema za watu hao. Leo ni siku ya Eid, siku ambayo ni ya furaha na kufurahia kwa kutimia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yetu ya kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kutimiza shukurani za kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hili, ili tupate sisi kumshukuru yeye. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala akasema, na ili mupate kutimiza idadi ya mfungo wa mwezi wa Ramadhan, au kwa wale waliokuwa wasafiri au wagonjwa wamepitwa na sehemu ya mfungo, ili wapate kukamilisha siku zao ambazo wao hawakufunga siku hizo. Waltukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mupate kumkabbir, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo amekuongoeni, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Haya ni katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza sisi. Sikukuu zaidi kwa Waislamu ni uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewaongoza waja wake waliokuwa waumini, na ni jambo ambalo ni uteuzi wa Allah, amewateulia waja wake na kuwachagulia siku mbili hizi za kufurahi, yaumul fitri wa yaumu al-adha, siku ya kufungua baada ya mfungo wa Ramadhani, Na siku ya kuchinja. Leo ni siku ya furaha, kama jaa fi alhadith, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Ya kwanza ni ule wakati wake wa kuftari, na nyingine ni siku ambayo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo hii ni moja katika maana ya ule wakati wake wa kuftari baada ya kukamilisha idadi za mfungo wa mwezi wa Ramadhan, nazo zinakuwa ni siku 29 au zinakuwa siku 30. Tumebainika na tumebahatika kuliona katika wakati wetu huu. Kwa taarifa ambazo zipo, kuna baadhi ya watu walichelewa kufunga kwa siku moja, lakini leo wao wamefungua kwa sababu ya kuonekana kwao kwa mwezi. Na haya ni katika mambo ambayo yana ikhtilafu na wanawachuoni wametofautiana. Ni mambo yakizungumzwa mtu ayazungumze kwa elimu, asiyazungumze kwa matashi tu basi na ushabiki. Ni mambo ya ilmu, hana elimu nalo mtu bora kwake na salama ni kunyamaza. Kwa hiyo tumekamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa siku 30 ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kila mmoja wetu yuraddidu fi qalbi, inakwenda na kurudi ndani ya moyo wake. Je, ile juhudi yangu niliyoifanya, alqiyamu wasiyamu watilawa, kusimama na kusoma na kufunga, je, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali hayo? Haya ni katika mambo ambayo Muislamu mu'min baada ya kukamilisha mfungo ni mambo ambayo yanatakana yende na kurudi katika nafsi yake, ili ajiulize na ili asije akapelekea mambo mengine mengi ambayo yanaweza kuharibu ibada yake. Kuna maneno yanasimuliwa kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akisema, laita sha'ri min al-maqbuli fanuhannihi wa min al-mardudi wa min al-mahrumi fanu'azzihi. Natamani lau ningeelewa na nikamtambua yule ambaye aliyekubaliwa ibada zake, sisi tukampa hongera, tukampongeza, tukamwambia hongera, hani lak. Na vile vile tukamtambua min almahrumi, yule ambaye amenyimwa. Mfungo wa Ramadhani umepita, zikawa zile njia za kheri ambazo zimetangazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Fasama wa qama, akasimama na akafunga, lakini si kwa imani wala ihtisab, au ikawa kwa imani na ihtisab, lakini ndani yake kukawa kuna mambo mengi ambayo yanapelekea hizi ibada zake zisikubaliwe au zipatikane upungufu, ikawa yeye ni mtu mwenye kunyimwa. Na tumewashuhudia wengi hawa, Allah wasamehe, ndani ya mfungo wa Ramadhan ratiba zao za laghau hazikuwa zimekosekana, bali ziliendelea vile vile, zikiwa hazifanyiki jioni basi zitafanyika usiku, na zikawapelekea kukosa mambo mengi katika mambo ya kheri. Hadhihi hiya almusiba, huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Walihadha qala kama ruwiya an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, ayuha almaqbulu hani'an lak wa ayuha almardudu jabara Allahu musibatak, ewe ambaye umekubaliwa ibada zako hongera, na ewe ambaye ibada zako zimerejeshwa, Allah akuunge akutie nguvu katika msiba wako. Wakati huu ambao tunafurahikia kwa kukamilisha mfungo, tunamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala na tunamshukuru yeye ala hadhihi ni'am. Basi haya yapitie katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, kwamba mimi minal maqbulin au minal mahrumin au minal mardudin, ni katika wale ambao waliokubaliwa ibada zao walizozifanya katika mwezi wa Ramadhani, au ni katika wale walionyimwa, au ni katika wale ibada zao ambazo zimerejeshwa. Kwa sababu ibada mpaka kukubaliwa zina hatua nyingi ambazo zinapita, min awwalihi wa wasatihi wa akhirih, mwanzo wake, katikati yake na mwisho wake. Ibadallah, fi hadha al-yawm, yawm al-Eid, yawm al-farah was-surur, katika siku hii, siku ya Eid, siku ya furaha na siku ya kufurahika, furaha zetu zisipituke mipaka ikatufanya sisi tushindwe kujitathmini na tukajiangalia, tukajidurusu wenyewe nafsi zetu, na tukawa tunajiuliza, kwa sababu Allah ameshaika kigezo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali kutoka kwa wale waja wake waliokuwa wachaji. Kwa hiyo jambo la mwanzo na jambo la msingi, hili ni jambo ambalo latakikana liwe kwetu sisi na lipite katika nafsi zetu. Tuwe na hofu, woga, lakini kadhalik tuwe vile vile na matarajio, kwa sababu tulipotenda tulitenda tukiwa vile vile na mapenzi. Hatukufanya kwa sababu tulikirihishwa, tulilazimishwa sisi, na funga ikawa ni jambo ambalo tunafunga tu, tuna budi. La, tumefunga kwa mapenzi yetu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na tukawa tunataraji yale yaliyotangazwa. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Haya yote haya ambayo yalitangazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yule aliyefunga kwa imani ya kuamini faradhi ya Allah na kutaraji malipo, akafanya kwa ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akasimama katika njia hiyo hiyo katika mfungo wa Ramadhan, na akasimama katika zile siku ambazo kunatarajiwa ndani yake kupatikana Lailatul Qadr kwa iman, ikhlas wal mutabaa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haya ndiyo matarajio yetu, lakini mapenzi na matarajio tuliyokuwa nayo yasitupelekee kutokuwa na hofu, yasitupelekee sisi kutokuwa na hofu kwamba je, yamekubaliwa katika hayo. Lazima ipatikane alwajalu min adami qabuli alamal, ile hofu ya kutokukubaliwa matendo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Na wale ambao wanatoa vile ambavyo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati wanatoa wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu kwamba je, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali. Wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao kwa Mola wao watarejea. Wakirejea kwa Mola wao, ina maana hisabu zitasimama. Yauma tubla sarair, siku ambayo tubla sarairu, siri zitajaribiwa, mioyo itafunguka, yale yaliyokuwa yamefichikana na watu hawayaoni ndani ya kiwiliwili ikionekana ikhlas, lakini katika moyo kuna vitu vingine. Kwa hiyo katika vifua vyao wao wanaogopa kwa Mola wao watarejea. Hili haliwarejeshi nyuma, wakajikufurisha kal khawarij, au matarajio haya wapumbazi, wakawa wamebweteka kasufia kama vile murjia, au akawa kwamba wao wamefanya tu kwa mapenzi yao kasufia, bali wao wamesimama katika arkanu alibadati thalatha, alkhawf warrajau walmahabba. Wamefanya kwa mapenzi wakiwa na matarajio ya yale yaliyotangazwa katika matukufu na malipo makubwa ya Allah jalla fi ula, na kadhalik vile vile wakiwa wana hofu ya haya waliyoyatenda, je, yatakubaliwa? Kwa hiyo wao haulaika yusari'una fil khairat, hao ni wale ambao wanakwenda mbio, wanashindana kwenye mambo ya kheri, wa hum laha sabiqun, na wao kwenye haya mambo ya kheri wanashindana, wanakwenda mbio. Wa hadhihi hiya alamatu qabuli al-amal, na hii ni moja katika alama ya kukubaliwa amal. Muwasalatu al-amal, amalu ba'da al-amal, at-ta'a ba'da at-ta'a, kuunganisha amali na amali, taa baada ya utiifu. Imemaliza Ramadhan, kinachofuatia ni kujiuliza, je, imekubaliwa? Hofu inapatikana katika moyo. Hadithi sahihi imekuja Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, Ummu Abdillah Aisha bintu Siddiq radhiyallahu anha, alipoisoma aya hii anasema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya faqara'at, akamwambia ya Rasulullah, ahum alladhina yasriqun wa yashrabuna al-khamra, hawa wenye woga wa kutokukubaliwa amali zao ni wale waliokuwa walevi au waliokuwa wizi? Akamwambia la yabnata Siddiq, hum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun, hawa ni wale ambao wanafunga, hawa wanaswali, hawa wanatoa sadaka, walakini yakhafuna alla yutaqabbala minhum, lakini wanaogopa kwamba pasinge pakubaliwa kwa wao, kwamba Allah asikubali. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hao ndio ambao wanakimbilia katika mambo ya kheri na hali ya kuwa wao kwenye hayo wanashindana. Baada ya Ramadhan taqwa imebakia, al-a'malu salihah zimebakia, Wa minha saumu sittati Shawwal, na miongoni mwa hayo ni kufunga siku sita za Shawwal, kama jaa fi hadithi Abi Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu, man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, yule atakayefunga Ramadhan kisha akafuatishia siku sita katika mfungo wa Ramadhan, basi inakuwa kana kasiyami dahr, inakuwa kama vile ambaye amefunga mwaka mzima, kwa sababu jema moja biasharati amthaliha, ni mara 10 mfano wake. Siku 10, siku 6 mara 10 ni 60, na 30 mara 10 kadhalika ni 300. Kwa hiyo ni 360. Hili linampelekea yule ambaye anajiuliza katika nafsi yake, je, haya yote tuliyoyafanya, juhudi hizi tulizokuwa nazo, kisimamo kirefu au kitako kirefu cha kusoma Qur'an na kuidurusu, kadhalika na amali nyingine, zimekubaliwa? Inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali kwa waja wake waliokuwa wachaji. Kwa hii ya mwanzo ni katika alama ya kukubaliwa amali njema, ni kuendeleza yale mema mtu aliyokuwa anayafanya na kuwa na uoga wa kutokukubaliwa amali zake. Kadhalika adamu rujui ila dhambi, ni kutokurejea katika dhambi baada taati, baada ya utiifu. Katika maneno ambayo yanaegemezwa kwa Yahya bin Muadh anasema, man istaghfara bilisanihi wa qalbuhu ala al-ma'siyati ma'qudun wa 'azmuhu an yarji'a ila al-ma'siyati ba'da ash-shahr, yoyote yule ambaye atakayekuwa anaomba msamaha kwa kutilia ulimi wake, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, na hali ya kuwa moyo wake pamefungwa, katika moyo wake pamekusudiwa na maazimio yake kwamba atarejea katika maasi baada ya mwezi wa Ramadhani, wayaudu, na akawa anarejea, fasawmuhu alayhi mardudun wa babu almaqbuli fi wajhihi masdudun, basi funga zake ni zenye kurejeshwa na mlango wa kukubaliwa matendo mbele yake umezibwa, haukubaliwi. Kwa hiyo ikiwa mtu ameazimia kwamba haya niliacha, naona haya, naogopa kuambua hivi, au kwamba ndio imekuja, tusubiri tutaonana yaumul Eid, ajue kwamba ni katika yale ambayo yanapelekea kutokukubaliwa msamaha wake, kutokukubaliwa istighfar zake, kutokukubaliwa toba yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitikia amin ya dua ya Jibril pale aliposema, man adrakahu ramadhanu thumma insalagha, yoyote yule ambaye Ramadhani imemdiriki kisha Ramadhani ikaondoka, walam yuqbal minhu, na pasikubaliwe kwake yeye. Yani manake raghima anfu rajul, Mtume aliambiwa na Jibril kwamba amekula hasara, pua yake imefikichika katika mchanga. Na wewe itikia amin. Yule ambaye Ramadhani imemdiriki halafu Ramadhani ikaondoka, isiwe sababu ya yeye kusamehewa. Kwa hiyo ikiwa maazimio ni kurejea katika maasi baada taa, hii ni hasara. Na ndiyo maneno ya Ali na maneno ya Abdullah bin Mas'ud. Huyu tumwambie msiba kwake yeye umemfika, jabbara Allahu musibata, Allah amuunge katika msiba wake. Au huyu inatakikana tumliwaze kwa yale ambayo yamepita katika mfungo wa rahma, katika mwezi wa rahma, mwezi wa subra, mwezi wa maghfira, mwezi wa kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto, halafu yeye akawa minal mahrumin, ni katika wale ambao walionyimwa. Ibadallah, leo ni siku ya furaha, si katika mambo yenye kunasibiana kabisa kurefusha maneno katika kikao hichi, bal kadhalika mazingira ya hali ya hewa hayaturuhusu sisi kurefusha maneno. Lakini katika yote hayo, yawezekana mtu kafanya mengi katika mambo ya utiifu, akiwa na woga, akiwa na matarajio, kafanya kwa mapenzi, lakini shetani tayari amerejea katika kiwiliwili kwa nguvu kubwa sana katika kuiharibu matendo ya waja, ikawa inampitikia, akawa na kujiona alujub kwa yale ambayo aliyoyatenda, kwamba mimi sumtu wa qumtu wa qara'tu wa fa'altu wa fa'altu, nimefunga, nimesoma, nimesimama na nimefanya na nimefanya, mimi nimehitimisha kadha, na huyu akasema mimi nimehitimisha mara kadha. Haya si katika mambo ambayo yaliyokuwa ya sawa. Istisgharu al-amal wa adamu al-ujubi, kuziona amali tulizozitenda ni ndogo na kuto kujiona, walghurur kadhalika, na kudanganyika. Hizi ni miongoni nyingine katika alama zile za alama ya kukubaliwa matendo baada ya kuwa na woga. Jambo la kwanza. Pili, kuunganisha mema au taa baada ya taa. Tatu ni mtu kuziona amali alizozitenda na juhudi zake ni ndogo, hadanganyiki nazo, si mwenye kujiona yeye. Na haya hayasimami isipokuwa kwenye moyo ambao kumesimama tauhidullahi subhanahu wa ta'ala. Akawa mtu anamuelewa Allah, anaielewa nafsi yake, kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, mwanadamu anaiona nafsi yake yeye mwenyewe hata kwamba anatoa sababu. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah Katika Madariju Salikin akasema, kullama shahidta haqiqata ar-rububiyyati wa haqiqata al-ubudiyya, kila pale ambapo wewe utakapotambua uhakika wa rububiyya kwamba Allah huwa al-Khaliq ar-Raziq, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mudabbiru shughuli al-ibad, Allah ndiyo mwenye kuyaendesha mambo, Allah ndiyo mwenye kuruzuku, Allah ndiyo muumbaji, Allah ndiyo mmiliki wa kila kitu. Na akajitambua mtu akafahamu uhakika wa utumwa aliyotumwa nao yeye na Allah, na yupo katika ulimwengu kwa ajili ya kumtumikia yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa niabudie mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Hadhihi hiya rububiyya wal ubudiyya. Mimi sitaki kwa wao riziki wala sitaki wao wanilishe. Kwa hiyo yeye akafahamu uhakika wal ubudiyya, ule uhakika wa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala na uhakika wa rububiyya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anataka sisi tumtumikie tu, lakini umiliki wa mambo yote, uumbaji wa mambo yote, uendeshaji wa mambo yote yapo katika milki yake. Akayafahamu haya, akasema kullama shahidta haqiqata ar-rububiyyati wa haqiqata al-uluhiyya wa haqiqata al-ubudiyya, kila utakapofahamu uhakika wa rububiyya wa haqiqata al-ubudiyya na uhakika wa utumwa, wa arafta nafsak, na ukaitambua nafsi yako, wa arafta Allah wa arafta nafsak, ukamtambua Allah na ukaitambua nafsi, wa arafta Allah wa arafta nafsa, ukamtambua Allah na ukaitambua nafsi. Watabayyana laka anna ma ma'aka min albidha'ati la yasluhu lilmalik alhaq, na ukatambua kile ulichokuwa nacho wewe katika bidhaa yako uliyokuwa nayo haisalihi kwa mfalme wa haki, kwamba haya uliyoyafanya yote kwa Allah si kitu, haya ni bidhaatun muzjah, bidhaa duni hii. Hizi sala tunapozisali wenyewe tufahamu ndani ya sala watu tunauza, tunanunua, tunasafiri, tunarudi, tunasimama katika safu, lakini kuna fundo na jirani yako wa kuliani au wa kushotoni au hata imamu wako. Wa arafta anna ma ma'aka wa tabayyana laka anna ma ma'aka min albidha'ati la yasluhu lilmalik alhaq, na ukatambua kile ulichokuwa nacho, yani katika bidhaa, katika amali zako hazisalihi kwa yule mfalme aliyekuwa wa haki. Walau jita bi'amali thaqalain, hata kwamba utakuja na amali zilizofanywa na wanadamu na majini wote, wewe ukaenda nazo siku ya Kiyama kwamba hizi ndio amali zangu ya Rabbi, khashita aqibatah. Ukifahamu hili, ukafahamu haqiqata ar-rububiyya wa haqiqata al-uluhiyya wa arafta Allah wa arafta an-nafsa, ukafahamu uhakika wa utumwa wako na uhakika wake Allah, ukaifahamu nafsi na ukamfahamu Allah, itakubainikia si chochote ulichokuwa nacho. Utaogopa mwisho wake, mwisho wake ukoje. Hatuna ambaye anajifahamu baada ya dakika kadhaa atakuwa wapi na atakuwa ni nani. Khashita aqibata wa inma yaqbaluhu bikarami wa judihi wa tafaddulihi, Allah anakubali kwa ukarimu wake, kwa wema wake na kwa fadhila zake, si kwa nafsi ya mtu wala si kiwiliwili cha mtu wala rangi ya mtu wala kwa kitu chengine chochote, kwa ukarimu na wema na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuthibuka alayhi aidan bikaramihi wa judihi wa tafaddulihi, na Allah atakulipa vile vile kwa ukarimu na wema wake na fadhila zake, kwa sababu wallahu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila tena zilizokuwa nyingi. Ibadallah, hadha yaumul Eid, yaumul farahi wassurur. Hii ni siku ya Idi, ni siku ya furaha na kufurahika. Kana salaf radhiyallahu ta'ala anhum, wema waliopita walikuwa wakikutana siku ya Idi, baadhi yao kwa wengine wakiambizana, taqabbal Allahu minna wa minka salihal a'mal, Allah kubali kwetu na kwenu nyinyi amali zilizokuwa njema. Huu ni wakati wa kupongezana katika haya, lakini tuangalie amali zetu tulizozitenda, alama zake kwamba zimekubaliwa, basi hazipo katika mengi, lakini turudi kwenye haya matatu. Kwanza, kuogopa kwamba je, pamekubaliwa, au kuunganisha amali baada ya amali, taa baada ya taa. Je, bado tunamtii Allah? Vile visomo, zile dhuha, ule witri leo, asubuhi hii tayari usiku wake ilipatikana witri. Kadhalika, je, baadaye itapatikana dhuha? Je, Qur'ani leo itaendelea kusomwa? Hii ndio muwasalatu taati baada taa. Wakadhalik, vile vile katika hayo ni kuto kudanganyika na kuto kujiona kwa yale ambayo mtu aliyoyafanya. Katika sunnatul Eid, mtu anaporejea nyumbani ni kusali rakaa mbili kabla ya mengine yote. Haya ni katika sunna za Eid, kama ilivyokuwa sunna ya Eid al-Fitri ni kufungua kwanza kabla ya kusali katika musalla. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunaambizana, hani'an lakum, furahini na pongezeni kwenu nyinyi.
Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.